Watu kelele. Ingia tu polepole, hata kama umefika 1 2 3, lakini hapana kupigia watu kelele kila siku kelele. Watu wote waamuke kwa sababu wewe umefika. Hapana hiyo. Hiyo sio mzee wa kanisa Mkatoliki. Muonyeshe kidole, huyo ndiye anafanya. Mimi kama mzee mwenzenu Mkatoliki nimejifunza ni kwamba Mungu kazi yake ya kuumba, kitu muhimu ya kazi ya Mungu ni kwamba hakuna uvivu. Okay? Fanya kazi. Fanya kazi. Okay? Don't be dependent on other people. Fanya kazi. Hapana kuombaomba kila siku, kuombaomba kila siku. Unakuwa jirani, ndugu yako ni mbaya kwa maana anakula peke yake, dada ni mbaya, mzee wako ni mbaya kwa maana hakupatii. Na wewe
Family, good church. Ndio maana tumekuja kwa ajili ya hiyo manufaa ya good family kama wazazi, na tumeitimiza, na unaona sasa tumekuja kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuwa na familia, ndio ikuwa msingi wetu. So tunaomba wazazi wengine wenye wako wazee tukaweza kuwa na familia umoja, ili katika mradi ya kanisa tuwe tunajenga, sababu sisi ndio wazazi wachao.
Zenu, kwa sababu siku hizi familia zimeachiwa kina mama, si ni kweli? Lakini wale mko hapa tafadhalini, nimefurahi sana kuwaona na ninajua kumbe Bungoma County bado iko na watu wale watajenga familia.
Oyula Joseph, MP wa Butula constituency. Mimi pia ni mwanachama wa hii kikundi cha wazee wa kanisa ya CMAK kwa hii diocese ya Bungoma. Natoka kwa sub parish, mimi kwa parish ya Bumala, Nangina Deanery. So tumekuja hapa wengi kutoka kwa Nangina Deanery kwa hii mkutano ya Bishop. Na the meeting is very good, very colorful, very educative kwa wazee na vijana. Vijana ambao wamefikisha miaka 18 and above should join so that we help in building the church in our diocese of Bungoma. So kwa wazee ni kuwarudishia asante na kuwahimiza walete vijana karibu pia. Vile Father alisema, ukienda shika mtoto kwa mkono uende naye, ndio ukitoka ata take over. So nataka kuuliza wazee, wafanye nini? Walete vijana wote waingie kwa hii CMAK. Tuwe group kubwa sana hapa Kenya. Tunaelewa wanafunzi watafungua next week nafikiri. Na bahati mbaya some schools were sunk in this mafuriko. But let the area people of those schools help in building them up or repairing them. Watoto wasiwachwe wakae kwa madarasa ambayo ziko wet. For their health it will not be good. Walimu wapokee watoto waanze term vizuri, alafu tuendelee na masomo ya watoto wetu. Nafikiri that's what I can say for now. We need our children to continue with their education in a very healthy atmosphere, not wet grounds. Asanteni.